Ara anampaka Julie damu usoni ili mazombi wengine wasimshambulie. Kisha Ara anaanza kumchukua Julie pamoja naye. Sasa Ara anamuokoa Julie kutoka kwa mazombi wote na kumpeleka kwenye ndege yake ambayo ilikuwa makazi yake. Julie anaogopa mazombi na anakaa pembeni akiwa amejificha. Julie alikuwa anahisi baridi humo, hivyo Ara anatoa blanketi na kumpa Julie. Julie anajiuliza kwa nini huyu zombi ananifanyia hivi? Kisha Ara anakaa hapo karibu naye. Tunaona kuwa moyo wa Ara unaanza kupiga tena kwa sababu ya upendo wa msichana huyu. Sasa Ara anaanza kubadilika kutoka kuwa zombi na kurudi kuwa binadamu tena. Asubuhi inayofuata, Julie anapoamka, anamuona Ara anamkazia macho. Julie anamwambia Ara, nina njaa, tafadhali niletee chakula kutoka nje. Kusikia hivyo, moyo wa zombi pia unayeyuka kama kijana yeyote anavyofanya, na mara moja anatoka kwenda kutafuta chakula kwa ajili ya msichana, lakini msichana alikuwa amemtuma zombi nje ili tu apate nafasi ya kutoroka. Julie anaanza kukimbia kutoka hapo, lakini ghafla zombi mwingine anakuja mbele yake. Anajificha ili kujiokoa kutoka kwa zombi huyo. Kisha Ara anafika pale. Ara anampaka damu usoni tena Julie ili kumlinda dhidi ya zombi huyo. Baada ya hapo, tutajua kinachofata. Usikose sehemu ya tatu. Movie inaitwa Warm Bodies. Naileta hapa hapa TikTok. Follow na like video zangu, pia usiache kusubscribe channel yangu ya YouTube.